One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online kwenye Make Ndicho Kama Dijo, na leo kwenye exclusive interview niko na Mwanakwaya bwana. Hapa kwenye NDS TV unapata habari zote za hapa kwetu Nyarugusu Camp kuhusiana na gospel choir nini, wasanii zote zinapatikana hapa bwana. Leo niko na sister hapa, niko napiga naye mastori, ni mwana gospel na kaa ready kumsikiliza, na kama ni first time kuzungukia kwenye channel yetu, fanya kusubscribe, kwa comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Eh, salama.
Na mwingine anasemaje? Shehe, umependeza dada.
Asante.
Labda umevaa jezi, hiyo jezi inahusiana na nini?
Jezi hii hapa ni ya kundi.
Ya kundi.
Ndio.
Labda unaitwa nani sister?
Adija.
Adija.
Ndio.
Na hilo kundi lenu linaitwaje?
MGBC. GBC.
MGBC. Hilo kundi lenu linajihusisha na nini labda?
Inajihusisha sana masuala ya kuimba, uimbaji, kukuza vipaji vya vijana, kuwaleta wengine kuja kwa Yesu.
Walete wengine kuja kwa Yesu.
Yeah.
Na labda hapa nimekuta maeneo fulani hivi sijajua, na kuna watu mpaka sasa hawajajua unafanya nini hapa.
Yeah, hapa tunakuja ni kushuti.
Ya, mnakuja kushoot.
Ndio.
Mnakuja kushuti ngoma aise.
Eh,
Labda kwenye kushuti siku ya leo, labda kwenye ngoma mnakokuja kushuti leo umeingiza sauti, na wewe sauti yako vipi?
ndio nimeingiza sauti.
Umeingiza sauti.
Ndio.
Na labda tungependa kujua kwanza uliingia kwenye hii kundi mwaka gani?
Nakaribia hata miaka 2 kwa sasa hivi.
Hata miaka miwili.
Ndio.
Na hiyo miaka miwili ushatoa nyimbo ngapi?
2.
Nyimbo mbili tu kwa miaka miwili.
Ndio. Maana hizo 2 ni za kwangu peke yangu kwa sababu wamenikuza mpaka kwa sasa hivi nimetoa nyimbo 2 za kwangu peke yangu. Na kuna nyimbo nyingi ambazo tumetoa ni za kundi, hazina hata hesabu.
Kabisa, zile sabila ni nyingi kabisa.
Ndio.
Ila ushatoa zako peke yako nyimbo mbili.
Ndio.
Ila ilikuwaje mpaka ukajikuta ama tumekuta leo uko kwenye hili kundi?
Ya, ni kwamba nimevutiwa tu, nilivutiwa sana kundi hili kwa sababu nilikuwa sijui kuimba na nilitamani sana kujua kuimba. Na nikaona pale kweli wanakuza waimbaji, pana vipaji vingi tu. Nikajikuta na mimi nimependa kundi, nikaamua kwenda.
Na labda kitu gani kilichokuvutia sana kwenye hili kundi?
Kilichonivutia sana kwenye kundi ni kwamba ni kuimba tu na kwenda kwa Yesu.
Kuimba tu. Kwenda kwa Yesu. Labda kuna watu mpaka sasa wanatamani kujua labda sister yetu upo kwenye mahusiano hapa au umeolewa?
Hapa nipo single.
Upo single.
Yeah.
Unajiweka na masuala ya gospel.
Ndio.
Labda tuende kuachana na masuala ya gospel, unajishughulisha na kazi gani nyingine?
Kufuma, kusuka, kushona pamoja na kompyuta.
Shona, kusuka, sijui pamoja na kompyuta.
Kompyuta.
Wewe mtu mmoja. Hivi vitu vyote hivyo unaweza.
Naweza.
Labda tumekuona unasuka, sijui umesuka sijui mtindo fulani. Labda kwa wakatazi kanisani au vipi?
Amna, hawakatazi kwa sababu kanisa ni roho ya mtu.
Yeah.
Yeah, sio kusukwa wala sio mivalio ndo kanisa, hapana. Ila kanisa ni roho ya mtu. Jinsi unavyojiweka we na Mungu ndo kanisa yako, maana kusukwa sio sababu.
Sio sababu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kuvaa sio sababu, kupiga makeup sio sababu.
Maana ni kwamba vaa kinachompendeza Mwenyezi Mungu, na kuvaa ni kule kwa kujistiri. Unaona hapa kweli nimevaa nimejistiri mbele za watu, lakini sio kuvaa ile ambao ya kuachia dunia faida.
Ikawaje sasa kwa mfano mtu anavaa vibaya, of course, afu anaendana na mapenzi ya Mungu. Hiyo inakuwaje hivi?
Ya, wakati mwingine tunaweza tukasema ni malezi aliyolelewa yeye, walivyomlea, kuvaa ni malezi ya kwao.
Yes.
Ya, maana mavazi sio kama yanaweza kukuzuia sana kuingia mbingu.
Lakini sio shida hata akivaa kolana anaenda kanisani nini, anavaa na nguo ya kuacha tumbo wazi.
Hapana.
Hakuna shida.
Ni kwamba unaweza ukavaa ile mavazi ambayo inaweza ikajistiri mwili wako, kwa sababu mwili wa mtu ni hekalu takatifu la Bwana.
Yeah.
Inataka kujistiri tu.
Yeah, lakini mwenyewe ulisema kuhusiana na kusuka mavazi haina shida bali kanisa ni roho.
Ya kanisa ni roho ya mtu.
Yeah. Lakini kuvaa si hata kuvaa pia haina shida.
Hamna, kuna mavazi ambayo mwenyewe unaweza ukajisikia hapana, hii siwezi, inaweza.
Yes, lakini mavazi yote yale tu ni mazuri mbele ya Mungu.
Ni baadhi.
Ni baadhi.
Yeah.
Kwa mfano.
Unaweza ukavaa tuseme sketi ndefu, maana nguo yoyote ile ambayo unaona hii inaweza ikastiri mwili wangu, kwa sababu mwili ndio takatifu, maana ndio panapokaa Mungu, maana ni kwenye ule mwili wa binadamu ni hekalu takatifu la Bwana. Sasa haistahili kukaa vibaya vibaya, kwa sababu hujui saa au nyakati ambayo Bwana atakutembelea. Yeah.
Labda kwenye ngoma ambayo mnakuja kuitoa kwa siku ya leo mpo location, ningetamani nisikie verse yako ulioimba wewe, sauti yako wewe kama wewe.
Shetani alinipangia miaka 10, lakini leo nina miaka zaidi ya 10. Shetani alinipangia miaka 10, lakini leo nina miaka zaidi ya 10. Acha nikusifu Mungu wangu, Acha nikuabudu maana ndivyo ulivyo. Acha nikusifu Mungu wangu, Acha nikuabudu maana ndivyo ulivyo. Pokea sifa. Najua ndo hapo hivyo.
Unatisha sana ise. Labda unakumbuka ngoma yako ya kwanza wewe kuanza kuimba au?
Ndio naikumbuka.
Unaikumbuka kabisa. Labda unaweza kutupatia kionjo kidogo cha ngoma yako ya kwanza.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I we say hallelujah, hallelujah, hallelujah. I we say.
I say, nimependa sana ulivyoimba, so unajua kuimba sana. Labda tungetamani neno moja kwa wadada wenzako au mashauri.
Naweza nikawashauria dada zangu ni kwamba kumwimbia Mungu inapendeza, tena inapendeza sana. Lakini kuna mambo ya dunia haipendezi kwa sababu inafedhesha mtu. Lakini pale unapomwimbia Mungu inampa mtu heshima na utukufu pia. Mi ninachopenda kuwashauria tu dada zangu ni kwamba tufocus na mazoezi na kujituma, kwa sababu mi sijui kama ningeweza kufikia hapa ambapo nilipo.
Yeah.
Jua kuimba nilikuwa sijui. Yeah.
Lakini kwa sasa unajua kabisa
Lakini kwa sasa hivi, yeah, at least kwa gisi nilikuwa.
Yeah.
Maana kuna mtu aliyozaliwa na kitu, ni kwamba ni kujituma na kuomba Mungu tu basi.
Yes.
Lakini wakijiendekeza sana kwenye masuala ya dunia huko, itakuwa kama changamoto fulani kwa upande wao. Yeah, ndio hivyo.
Na labda kwenye kazi yako uimbaji unatamani kuwa kama nani sasa hapo mbele?
Ya, mi kwenye kazi yangu ya uimbaji natamani niwe mwimbaji mkubwa sana.
Yeah.
Nimzidi hata Deborah.
Yeah.
Ndio natamani sana niwe kama Deborah, lakini natamani tena kumzidi.
Yaani usikike kimataifa.
Yeah.
Labda una neno gani la kuambia mashabiki wa One Day Yes TV?
Ni kwamba kuwaambia mashabiki
One Day Yes TV.
wote wanatutazama na kutuangalia na kucomment ili kutusupport.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online, ulikuwa nami mwanzo mpaka sasa namfunga hapa, nimefika mwisho kabisa na Alien mtu akili nyingi kwenye mic. Bwana aliyoko nyuma kamera Osking. Kama ni first time fanya kusubscribe, na comment ili kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.